Wakibeza sana kama mimi siwezi kucheza boxing napigana. Kwa hiyo hii ni maneno ambayo alinieleza kocha wangu Hamisi pamoja na Moma, wakashirikiana wakaniambia mechi unaweza kushinda, tunaamini uwezo wako, lakini onyesha boxing, watu wajue unajuaje boxing. Nikaona nifanye hivyo.
Kuna tofauti mkubwa sana umeonyesha na pambano lililopita dhidi ya Tina Pay. Leo umeonekana kuwa imara zaidi, kwa kushambulia sana. Nini kimeongezeka kwako? Nini ulijifunza kutoka na pambano lililopita?
Kitu ambacho nilikosea awali ni kwamba tulikuwa tunatafuta sponsor wa mapambano. Sponsor walikuwa hawapatikani. Kwa hiyo tulikuwa tunajitahidi kuhangaika kutafuta sponsor huku nakosa muda wa kufanya mazoezi kwa wakati. Ambapo tulipata sponsor wengi, lakini nilikosa muda wa utulivu kufanya mazoezi. Kitu ambacho fight hii tulipopata sponsor sikutaka, niliamua kutumia muda wangu kufanya mazoezi mengi ili kutokurudia kilichotokea, kwa sababu hata mimi sikuridhishwa na ushindi ule, japo ilikuwa ni halali yangu kushinda.
Nini kinafuata baada ya hii?
Mimi safari yangu nataka kufika katika ubingwa wa dunia, niweke Tanzania katika rekodi ya boxing namba 1 duniani. Mimi naamini mabondia wa Afrika ni wagumu zaidi kuliko wa Ulaya, kwa sababu Afrika yote ni moja. Alafu Afrika kuna uswahili mwingi, wewe mwenyewe unajua. Kwa hiyo safi sana, ukizingatia mpinzani wangu rekodi yake sio mbaya, lakini niliweka ahadi kwa mimi ndo nitakuwa bondia wa kwanza kuharibu rekodi yake na nimefanikiwa hivi.
Kwa hiyo hutaki tena kupambana na bondia wa Afrika?
Ah no, ikitokea nafasi napigana, lakini kuwe na maslahi. Kama huyu nimepiga bingwa ambaye hajawahi kupigwa, kwangu ni faida na faida kwa mashabiki zangu.
Mundo kaa pembeni, Mundo kaa pembeni.
Kamisheni ya ngumi. Kwa hiyo kupitia ile kamisheni ambayo imeundwa na serikali kwa yale mabadiliko ambayo alifanya mwaka 2018 kwenye ile sheria, tunaona sasa hivi kwamba kamisheni inafanya vizuri kwa sababu imeweza kurejesha imani ambayo Watanzania walikuwa nao kwenye mchezo wa ngumi. Kwa hiyo sisi kama serikali, kazi yetu kubwa ni kuweka mazingira mazuri ya kisera, kuweka mazingira mazuri ya kisheria ili basi vyama vya michezo viweze kufanya kazi kwa mazingira ambayo ni mazuri. Usoni. Kwa kweli tumefurahi sana.
Lakini pia tumeona maandalizi kwa ujumla yamekuwa yakitofauti.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are